إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. إننا نختتم ونبتدئ هذه الخطبة بحمد الله سبحانه وتعالى، فنشهد أن لا إله إلا هو ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ndugu zangu Waislamu, alhamdulillahi awalan wa akhira, sifa zote nzuri ni za Allah mwanzo na mwisho. Alhamdulillahi akbaru dua, alhamdulillahi ndiyo dua bora. Mwanzoni mwa mambo yote ni alhamdulillah, na mwisho wa mambo yote ni alhamdulillah. Mwanzo wa Alquranul Karim ni alhamdulillahi rabbil alamin, mwanzoni mwa suratul Fatiha, na mwisho mwa suratul Zumar waqila alhamdulillahi rabbil alamin, falillahi alhamdu fil ula wal akhirah. Basi mwanzo wa mambo sifa ni zake na shukrani anastahiki yeye tu, na mwisho wa mambo ndiyo hivyo hivyo. Suratul Kahf aya 10 za mwanzo zinamlinda mtu na Almasihu Dajjal, na zimeanzia na dua na zimeishia aya 10 hizo na dua. Aya ya mwanzo imeanza na alhamdulillah, na aya ya mwisho katika 10 hizi basi inamalizia na dua waliomba Ashabul Kahf. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man hafidha 10 ayatin min awwali surati al-Kahf usima min ad-Dajjal, rawahu Muslim. Atakayehifadhi aya 10 za mwanzo katika suratul Kahf atalindwa na ad-Dajjal. Na ipo riwaya nyingine inaonyesha aya 10 za mwisho. Na vyema Muislamu ahifadhi za mwanzo na za mwisho, na vyema zaidi aihifadhi sura yote. Lakini riwaya inaonyesha aya 10 za mwanzo ina nguvu zaidi, na ujumbe wa aya 10 hizo una mahusiano zaidi na kuhifadhiwa na fitan. Alfitan katika dunia ni nyingi, mwanadamu anaishi na fitna, lakini asaidu ni yule ambaye ameokolewa na fitan. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekariri mara tatu, inna saida laman junniba alfitan, inna saida laman junniba alfitan, inna saida laman junniba alfitan. Hakika mwema aliyefanikiwa, aliyepata mambo mazuri ni yule ambaye kaepushwa na fitna. Kakariri mara tatu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alismatu min alfitna ni jambo kubwa. Fitan zimeanza na zinaendelea, lakini fitna itayofunga ulimwengu ndio a'dhamu fitnatin wa khatimatuha, fitna ya mwisho na ndio kubwa, fitna ya Dajjal. Atakayezihifadhi aya hizi, akazijua ujumbe wake, akazitia katika uhai, akaziitakidi ndani ya moyo, akazitendea kazi, huyu mtu atalindwa na Dajjal. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha faragha ahadukum, anapomaliza mmoja wenu, min at-tashahhudi al-akhir, na ile tahiyatu ya mwisho, falyata'awadh min arba', basi amuombe Allah amlinde na mambo manne: min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal. Haya mambo manne ni makubwa sana, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akahimiza watu wamuombe Allah walinde nayo. Fitna ya Dajjal ni moja kati ya hayo mambo manne ambayo kabla ya kutoa salamu tunatakiwa tumuombe Allah tulinde. Baadhi ulama wanaona dua hii kabla ya kutoa salamu ni dua ya wajib, na isipoombwa sala itabatilika. Akiwemo Tawus ibn Kaisan ambaye ni mmoja katika kibaru tabi'in, alimwambia mwanawe airejeshe upya sala yake kwa sababu itakuwa ni salatun batila yanbaghi i'adatuha, ni sala ambayo batila italazimika irejeshwe. Akamwambia, mwanangu, rejea upya sala yako kwa vile umeiacha dua hii. Huyo ni Tawus ibn Kaisan, ni mmoja katika maulama ambao wanaona ni dua ya wajib, na bila dua hii sala itabatilika.
Ingawaje walio wengi wanasema ni dua iliyosuniwa usunna wa hali ya juu, lakini haikufikia kiwango cha wajibu wala sala haibatiliki kwa kuachwa. Lakini kama kuna waliosema hivyo mpaka wakaona sala irejeshwe, ina maana ya kwamba ni dua kubwa, na hii dua inachukuana na ujumbe mwingine wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ameongoza kwanza dua tuombe kabla ya salam, na pia ujumbe mwingine ambao huwa anatuambia kwamba atakaye hifadhi aya 10 za mwisho na au riwaya nyingine za mwanzo atalindwa na Dajjal. Aya 10 za mwanzo zimeanzia na dua na zimemalizia na dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab. Sifa zote nzuri ni za Allah na shukrani ni zake. Hilo neno alhamdulillah ni dua, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema dua tukufu zaidi ni alhamdulillah, na dhikri bora kabisa ni la ilaha illa Allah. Sifa zote nzuri ni za Allah, amekamilia katika sifa zake na ndiye mstahiki wa shukrani, ambaye anzala ala abdihi alkitab, amemteremshia mja wake kitabu, walam yaj'al lahu iwaja, wala hajakifanya kitabu hicho kiwe kimepinda, bali kimenyoka, ujumbe wake umenyoka. Fi akhbarihi wa nawahihi wa awamirihi, katika maelezo yake na maagizo yake. Maelezo yana ukweli mtupu na maagizo yana uadilifu mtupu na rahma. Pale alipoeleza Allah huwa ni ukweli, na hiyo ndio al-khabar, na pale alipoagiza Allah pana uadilifu na rahma, na hiyo ndio al-insha. Ndio Allah azza wa jalla akasema, watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, na yamekamilia maneno ya Mola wako sidqan fil akhbar, ukweli katika mazungumzo, wa adlan fil ahkam, na uadilifu katika hukumu. Yote hayo yanaonyesha ukamilifu wa maneno ya Allah, na amekamilia jalla wa ala. Kitabu hichi kukiteremsha kwa umma ni kitabu kimejaa kheri na rahma na furaha na mafanikio, na waumini wafurahie kitabu hichi, waondoe huzuni yao wakikabili kukisoma na kukifahamu na kukitendea kazi. Kitabu hichi kitakulinda na fitan tofauti, ikiwemo fitnatu dajjal, na hususan aya 10 hizi za mwanzo za Suratul Kahf. Qayyiman liyundhira ba'san shadida, tumekileta kitabu hichi kiwe kimenyoka na maelezo yake yamenyoka, kionye adhabu kali juu ya wale ambao watamuasi Mola wao na watamkufuru na watamzushia uongo, ukiwemo uongo wa kudai kwamba Allah ana mtoto na aina zote za uongo walizozua kufar, na jambo la kufru lenyewe pia limeonywa. Liyundhira ba'san shadidan min ladunhu, ili kionye kitabu hichi na mtume aonye kupitia Al-Qur'an, aonye adhabu kali ya duniani na adhabu kali ya akhira. Min ladunhu, inatoka kwa huyo ambaye ana nguvu na ana uweza. Wayubashira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat, na ili kitabu hichi kiwape bishara wale waumini wanaotenda mema, anna lahum ajran hasana, kwamba watapata ujira mzuri, makithina fihi abada, hali ya kuwa watakaa humo ndani ya ujira wa janna milele na milele. Wayundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, na ili kitabu hichi kimuonye kila ambaye anasema kwamba Allah amejichukulia mtoto. Wale wote ambao wanasema ittakhadha Allahu waladan, Allah amejifanyia mtoto, kama wanavyosema mushrikun min al-arab, wanasema almalaikatu banatullah, na kama walivyosema Mayahudi kwamba Uzairun ibnullah, na kama walivyosema Manasara kwamba Isa ibnullah. Hawa wote hichi kitabu kinakuja kuwaonya. Ina maana ya kwamba Al-Kahf inatuandaa kwamba uzushi unauasilia katika huu ulimwengu, umeanza kuzushwa hapo nyuma na ataendelea kuuzusha Dajjal. Kama kuna waliosema kwamba Mungu ana mtoto, basi Dajjal atasema yeye ndiye Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mapema kitabu kinatupa lindhar, kinatuonyesha kwamba wako wazushi na wataendelea kuwepo, na mwishowe wa dunia utakuja uzushi wa Dajjal. Ma lahum bihi min ilm, hilo walisemalo hawana ujuzi nalo, wala liabaihim, wala wazee wao. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, limekuwa kubwa neno ambalo limetoka vinywani mwao. In yaquluna illa kadhiba, hawasemi hao ila uongo tu.
Huoni kwamba aya hizo zinakutayarisha juu ya kila fitna ya dunia, kila juu ya kila uzushi uliotungwa katika ulimwengu? Huoni mahusiano ya aya hizo na kutulinda na shubuhati tofauti na utata na shaka inayoletwa na walimwengu? Kwa hiyo Allahu azza wa jalla anatuambia viko vinywa vinatoa maneno makubwa, lakini wewe ogopa maonyo ya Allah na ujue kwamba Allah amekiteremsha kitabu kimenyoka na kimenyosha maelezo yake na maagizo yake, basi ndani yake kuna kheri na watu waamini wasichukuliwe na uongo wa dunia. Fala'allaka bakhi'un nafsak, huenda wewe ya Rasulullah ukajiangamiza, ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa, unaweza ukajiangamiza kwa sababu ya huzuni na kuwaonea huruma hawa ambao wameikataa iman. Neno asafan linakubali kwa maana ya ghadhabu na hasira, na linakubali kwa maana ya huzuni. Huzuni yako, hasira zako juu ya kupingwa wakati uko kwenye haki, maumivu unayopata moyoni kwamba inakuwaje wanaikana haki iliyokuwa wazi, hilo ukilitia sana moyoni unaweza ukajimaliza. Katika Fatir kaambiwa fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, nafsi yako isije katoweka ikaondoka, yani roho ikatoka katika kiwiliwili chako kwa majuto mengi. Na katika Nahl kaambiwa wala tahzan alaihim, wala usiwe na huzuni juu yao. Na hapa Suratul Kahfi inatueleza kwamba huenda wewe ukajimaliza ukajiangamiza kwa sababu yao hawa, kutokana na kutoyaamini maneno haya, asafan, kwa huzuni kubwa ulionayo juu yao. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha, hakika sisi tumefanya yote yaliyo juu ya ardhi iwe ni pambo la ardhi, ni mtihani kwa waja. Fitnatan, hiyo ni fitna na jaribio. Linabluwahum ayyuhum ahsanu amala, ili tuwajaribu nani kati yao wana matendo mazuri zaidi. Wa inna lajailun ma alaiha sa'idan juruza, na hakika sisi tutafanya kila kilicho juu ya ardhi kiwe saidan, tena juruzan, ni ardhi itakayokuwa haina mmea tena juu yake, imeondoshwa ile mimea yake baada ya kuwa imepambika. Kumbe baada ya pambo, baada zaini yati shain, baada ya zain pambo zuri inakuja shainul ardh, kuondoka lile pambo lake, kwa sababu aliyepamba ni yeye na atakayeondoa pambo lake ni yeye. Na huo ndio mfano wa dunia. Ujana utamalizika na mali itaachwa katika dunia na uzuri utachakaa na hata nguo inachakaa na inamalizika. Basi ndiyo asili ya dunia hiyo. Qatada anasema as-saidu al-ard allati laysa fiha shajarun wala nabat. As-saidu ni ardhi isiyokuwa na chochote, na ardhi hiyo ikiwa imekosa kitu inaitwa al-juruz. Allah anaigeuza al-juruz inakuwa ardhun muzayyana, ardhi iliyopambwa. Halafu anaitoa tena ardhi iliyopambwa anairejesha kuwa al-juruz. Awalam yarau anna nasuqu al-ma ila al-ardi al-juruz, hivi hawajaona kwamba sisi tunayapeleka maji ya mawingu kuyapeleka katika ardhi ambayo haina kitu. Fanukhriju bihi zar'a, kwa maji hayo tukaotesha mimea. Taakulu minhu an'amuhum wa anfusuhum afala yubsirun, wanyama wao wanaowafuga wanakula katika ardhi hiyo na nafsi zao pia zinapata matunda na vyakula. Hivi hawaoni? Nani aliyoitoa al-ardul juruz iwe pana zuruu na nabatat, halafu nani anairejesha tena ardhi hiyo iliyokuwa ishapambika kuwa ni saidan juruza? Ni Allah azza wa jalla. Ukweli huu tunatayarishwa nao kwamba ni yeye tu ndiye ambaye anafanya kila kitu. Anna sababna almaa sabban thumma shaqaqna al-ardha shaqqa. Basi ule uzushi wa Dajjal atakapokuja iambia mbingu amtiri, na akiambia ardhi anbiti, amtiri, ewe mbingu lete mvua yako, na ataiambia ardhi anbiti, na ewe ardhi lete mimea. Na kwa sababu mtihani watatahini wawaja hao, na wataingia wengi katika mtego huo, hususan wale wasiozingatia ujumbe huu wa aya 10 za Al-Kahf, wakajua kwamba mfanyaji ni Allah na kwamba hiyo mitihani na fitan zimepitishwa tu katika mikono ya Dajjal, watahiniwe watu. Kwani hata mitume wamepewa maajabu ya kuonyesha utume wao, yanaitwa almu'jizat. Na maajabu aliopewa Dajjal ni maajabu fitan na sio miujiza. Lakini anayefanya mambo yote katika ardhi akaipamba kisha akaiondoa pambo lake ni yeye tu.
Na kama itaonekanwa jambo la Dajjali ni ajabu mpaka liwachukue watu, basi maajabu kayafanya Allah, miaka nenda miaka rudi, tunaona ardhi anavyozigeuza, analeta mvua, anaitoa ardhi iliyokuwa aljuruz iwe ni ardhi yenye mimea, kisha inarejea kule kule. Basi mambo ya Dajjali siyo ya ajabu, kama mambo ya Ashabul Kahfi si maajabu pia mbele ya Allah, kwa sababu kuna mengi kayafanya. Am hasibta anna ashabal kahfi warraqim kanu min ayatina ajaba, hivi au unadhania wewe kwamba Ashabul Kahf warraqim na ule ubao uliotengenezwa kwa mawe yakaandikwa majina Ashabul Kahf na kisa chao, ubao huo ukabandikwa katika lile pango lao kuiandika historia na kuienzi. Hayo mambo mnayoona maajabu. Arraqim ni kitu kilichoandikwa, na ndio maana Allah alipozungumza kitabu cha waja akasema kitabun marqum, kitabu kimeandikwa mambo yao na matendo yao. Basi arraqim iwe ni tafsiri ya huo ubao wa mawe, au tafsiri ya pili ni bonde lilokuwa karibu na mji wa Aila ambapo ndio yalitokea mambo haya yote. Hayo kwenu viumbe ni maajabu, lakini Allah ameshafanya makubwa zaidi. Kanu min ayatina ajaba, mnadhania kwamba mambo ya Ashabul Kahfi kwetu sisi yamekuwa ni maajabu. Idh awal fityatu ila al-kahf, pale ambapo vijana walipokimbilia katika pango wakaingia ndani, wakasema wakati wanaingia, faqalu rabbana, wakasema e Mola wetu, atina min ladunka rahma, tuzawadie kutoka kwako rahma, wa hayyi lana min amrina rashada, na tutayarishie katika mambo yetu uongofu, tupe uongofu na usalama. Mwanzo wa aya 10 ni dua na mwisho wake inaishia dua ya Ashabul Kahf. Na ndio maana tukaambiwa kwamba ujumbe wa aya hizi na hiyo dua yenyewe ataisoma mu'min akizihifadhi aya 10, atakuwa ameomba walichokiomba Ashabul Kahf. Wao waliomba walindwe na fitna ya mfalme Diqyanus aliyetaka waingie katika shirki. Na wewe mu'min ukizihifadhi hizi ukazijua, utalindwa na fitna Dajjal anayetaka uingie ndani ya shirki. Iyadhan billahi min dhalik. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ibadallah, tunaona katika ujumbe huu kwamba kumbe silaha kubwa ya mu'min ni ad-du'a, na ndio maana Mtume akaongoza katika dua, katuongoza kwenye dua aliposema mtu baada ya tahiyatu ya mwisho aombe dua hiyo, na akatuongoza katika aya ya 10 hizi za Suratul Kahf. Ndani yake kuna ujumbe, lakini pia pana dua. Dua hii walipoiomba tu Ashabul Kahf haikuchelewa jawabu, ndio faa ikaja kutuonyesha kwamba mara baada ya dua jawabu ikaja. Fadarabna, faa hii wanasema ni fa'u ta'qib, kwa maana ya kwamba mara tu baada ya dua tukawapa usingizi. Fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada. Tena usingizi ulikuwa mzito. Kawaida usingizi unaweza ukaondoa uoni, lakini ukabakisha usikivu. Na wanasema aliyelala sana mpaka usikivu ukapotea, basi huo ni usingizi mkubwa uliokwenda ndani, na ndio usingizi waliopewa Ashabul Kahf. Fadarabna ala adhanihim fil kahf sinina adada, miaka mingi sana. Thumma ba'athnahum lina'lam ayu alhizbaini ahsa lima labithu amada, kisha tukawafufua ili tulipoleta juu iwe ijulikane ni lipi kati ya makundi mawili limedhibiti zaidi idadi ya kulazwa kwao katika pango. Ndugu zangu Waislamu, maulama wanasema aya 10 hizi za mwanzo ambazo akizihifadhi mtu atalindwa na Dajjal, na ya 10 inaishia na dua. Na baada hapo tena mambo ya Allah sasa, kiumbe kashafanya lake, jambo la Allah ndio kujibu dua, ndio inakuja aya 11 inajibu dua. Aya 11 na 12 inatukumbusha kwa ufupi kisa cha Ashabul Kahf. Ashabul Kahfi wametajwa ndani ya Suratul Kahfi kwa ijmalan wa tafsilan, kwa ufafanuzi na kwa ujumla. Na mwalimu mzuri ni yule ambaye anaweza akalisomesha somo kiujumla kwanza likafahamika ndani ya dakaiq chache, kisha akalifafanua ili ufafanuzi uwepesike baada ya kulijua jambo ijmalan. Wanasema Allahu azza wa jal kakizungumza kisa cha Ashabul Kahf, kashamaliza, Kakizungumza kwa ujumla, kisha anakianza sasa kwa ufafanuzi, baada ya kutuonyesha kwamba hayo si makubwa kwetu sisi, tushafanya mengi, tushafanya makubwa zaidi kuliko hayo. Bali miaka yote hiyo inayokwenda tokea kuumbwa kwa dunia ni maajabu matupu anayafanya Allah Azza wa Jalla. Ibn Jurayj kutoka kwa Mujahid, Mujahid anasema Allah aliposema amhasibta, au unashangaa wewe, au unadhania kwamba mambo ya Ashabul Kahfi kwetu ni maajabu, tushafanya maajabu mengi. Mbingu, ardhi tumeumba, usiku na mchana tumetofautisha, jua na mwezi tumetumikisha vikutumikieni nyinyi, na nyota. Hizo ni alama kubwa za uweza wetu, na kwamba kila tunalolitaka tunalifanya. Hayo ni makubwa zaidi kuliko mambo ya Ashabu al-Kahf. Baada ya kutaja hayo Allah Azza wa Jalla na dua namna ilivyojibiwa, ndio anakizungumza sasa kwa ufafanuzi. Anaanza kusema nahnu naqussu alaik, sasa tutakusimulia ukijue vizuri habari yao, nabaahum bilhaq, taarifa yao utaijua kwa haki. Ina maana ndani ya aya chache za mwanzo tayari ujumla wa kisa ushaelezwa na nguvu za Allah Azza wa Jal, na aya 10 inaishia na dua yako mja, na inayofuata inaonyesha majibu ya dua, fadarabna ala adhanihim. Majibu haya walipewa Ashabul Kahf na watapewa watu wa ummati huu wakizihifadhi aya 10 hizo, watalindwa na fitan mbalimbali. Nasalullah azza wa jalla an yahfadhana wa iyyakum min jami'i alfitani ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma innana nas'aluka bi asma'ika alhusna wa sifatika alula mutawassilina ilayka ya arhamar rahimin bikulli ismin min asma'ika ya arhamar rahimin. Allahumma salli wa sallim ala ar-rasul al-karim. Nad'uka ya dhal jalali wal ikram ya qarib ya mujib ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Allahumma jannibna al-fitana ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma thabbitna ala ad-din wal iman wat tawhid wath thabati ala al-khair ila yawmin nalqak. Allahumma ij'alna min as-su'ada alladhina jannabtahum al-fitan ya arhamar rahimin. Nas'aluka al-yaqin ar-rasikh wal iman ath-thabit, ونسألك أن تتوفانا على كلمة التوحيد وأنت راض عنا غير غضبان علينا. نعوذ بك من عذاب القبر، ونعوذ بك من عذاب جهنم، ومن فتنة المحيا والممات، ومن فتنة المسيح الدجال. كلنا معينا ونصيرا، وارزقنا اليقين والدين إلى يوم الدين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.